Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri ya Surat Al-Lail, na mpaka sasa baada ya kuanza aya tatu za kiapo, viapo hivi na jawabu ya kiapo, aya 4, ikawa aya 5 inachambua na aya 6 pia inachambua, inaweka wazi jawabu la kiapo. Tumesema viapo vyetu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Imezungumza usiku, mchana, wanaume, wanawake. Viapo hivi aliyeumba ni yeye vitu vyote hivi, na umuhimu wa usiku, umuhimu wa mchana. Akasema kama anavyoapa hivi, akasema inna sa'yakum la shatta. Maudhui yote hapa, ufunguo wa darsa hivi au sura hii ni kwamba inna sa'yakum la shatta, amali zenu mbalimbali. Kuna amali za watu wa peponi na amali za watu wa motoni. Ndio akaanza kuchambua hii inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi yenu na kwenda mbio kwenu na amali zenu zote hizi, basi bila shaka ni mbalimbali. Kuna aina mbili, aina motoni na watu wa peponi. Fa amma man a'ta wattaqa, sasa ndo anaanza kuchambua. Fa amma, basi yule ambaye man a'ta, anayetoa, wattaqa, na kamcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, na kaliwafiki lililo jema. Alhusna yote tumeelezea nini maana yake ata, nini maana yake taqa, sadaqa, tasdiq bilhusna. Tukasema alhusna ilikuwa jema lolote lile. Wengine akasema alhusna ni janna, pepo. Alhusna qaul la ilaha illa Allah, alislam, alhusna alislam. Hayo yote maana moja. Amesadikisha kila amri iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kufuata Uislamu na kwamba kuna kufa na kufufuliwa na kuna moto adhabu na kuna pepo starehe za milele. Haya yote amesadikisha. Na alhusna kama tulivyosema kwamba alhusna imesema nini? Alhusna wa ziada, pepo janna, na ziada mambo mengine makubwa makubwa yanayopatikana peponi. Kwa hivyo haya tumeelezea kwamba yule ambaye anayetaka pepo Mwenyezi Mungu anamsahilishia njia yake, fasanu yasiruhu lilyusra, tutamsahilishia yawe mepesi, yawe kila kitu kwake mepesi. Ikiwa anatoa, ana ubakhili, ata na kutoa, tumesema kila kitu. Kutoa kitu cha mwanzo, mstari wa mbele, mali, ata, anfaqa fi sabilillah, anfaqa malahu, ametoa mali yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya mema, kuwasaidia wenziwe, kwa ajili ya kufanya mambo islah, kutengeneza watu wafaidike na mali ile wanayotoa. Ata, lakini anapotoa, kwa nini anatoa? Kwa sababu ittaqa, kumcha Mungu kwake kumemfanya vile. Anaogopa vipi akisimamishwa mbele ya haki atasema nini? Kwa hivyo kila jema analolifanya anaona bado pengine Mwenyezi Mungu hayuko radhi na mimi, pengine hivi. Kwa hivyo anazidisha kufanya mema na mema na mema. Takwa yake ile, uchamungu wake unamfanya nini? Kila siku aone bado hajafika, bado hajatekeleza. Uchamungu wake unamfanya amwogope Mwenyezi Mungu zaidi. Unyenyekevu unapindukia mipaka, taa na utekelezaji unapindukia mipaka. Iata haijawa ila kwa sababu ya takwa, kwa sababu takwa ile imemfanya atoe na atoe, asione ubakhili. Kinyume chake, wa man bakhila wasadaka bilhusna fasanuyasiru lyusra. Tizama, unapata push, Mwenyezi Mungu anakusaidia katika ile jambo la kheri ulikusudia. Unapata nini? Unapata nini? Kwa unavyofanya jambo la kheri, bila shaka Mwenyezi Mungu anapenda. Kwa hivyo anakusaidia katika kila la kheri, na hapo utapoona radhi za Mwenyezi Mungu juu yako kwamba nini unafanya na wewe una furaha, unafanya na wewe nini, umethamini, moyo wako umetumaini kabisa, umetulia. Ni dalili ya kheri.
Dalili ya ridha Mwenyezi Mungu juu yako, na inakuzidisha ucha Mungu, na kuzidi yani ucha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kishachukua jukumu la kukufanyia jambo liwe jepesi kabisa. Anayesali wiki mara 7, kila siku mara 5, sala ngapi hizo? 7 mara 5, 35. Na anayekwenda kuwafanya ibada nusu saa katika wiki nzima, yupi anapata tabu sana? Ya wiki, au sio? Lakini je, anaona tabu? Haioni. Yule anaona tabu, yule hiyo siku moja nusu saa au saa kwa siku moja katika wiki, kila siku majumba ya ibada yanapungua watu. Na wenye kusali siku 5 kila siku mara 7, kila siku misikiti inajaa na misikiti inazidi kujengwa, na watu wanazidi na wanaongoka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hii taisir min Allah, fasanu yasiruhu lilyusra. Mwenyezi Mungu anakufanyia pesa. Unapenda kusoma Qur'ani, unapenda kutoa. Kwa sababu akili mbili ziko. Akili moja kwamba nikitoa ma naqasa shay min sadaqa, hakijapungua kitu katika sadaka. Mwenyezi Mungu anaibariki iliyobakia, anajalia njia nyingine aweza kupata zaidi huko zile. Hakipungui kitu. Hakipungui kabisa. Pesa zako zinabakia inakuwa inapata taufiki min Allah. Mwenyezi Mungu anaziwafikisha, inatumika uzuri na kwa halali. Ndio kwa maana wakati mwingine mtu anazuia, hatoi mali ya Mwenyezi Mungu, hatoi sada haqullah. Anapopata jambo dogo tu anatafuta kila njia, ugonjwa huu nini hasa, anatoka hospitali akaenda hospitali, akisafiri akaenda kufanya x-ray, akaenda huku na huku, akaambiwa na operation, akaenda ambiwa nenda India, akaenda huku na zile zote anataka kuzitoa ziko lazima atoe, hajatoa. Sasa hivi anahangaika kutafuta raha kiwili chake, anapoteza maelfu kwa maelfu ya madola. Na ule mwingine pengine kaumwa na anatoa haki ya Mwenyezi Mungu, anatoa sadaka, Mwenyezi Mungu ampa taufiki, kula panadoli yako basi, akala akaondoka maradhi. Pengine na yule alikuwa maradhi madogo, lakini amekuza kwa ni madawa chungu zima aliyopewa katika hospitali mbalimbali. Unafikiri wewe hesabu yako ukifanya ile hesabu ya kalkuleta na nini na kuchukua kalamu na kuandika, la, kuna hesabu nyingine usiyoiona wewe, uijue kwa moyo wako kwamba hakijapungua kitu, kama alivyosema Mtume sasa katika hadithi, hakijapungua kitu katika mali yako min sadaqa, ukitoa sadaka hakipungui, bali kinazidi, kinaingia baraka. Kwa hivyo hapa utaona namna gani Mwenyezi Mungu amejalia wepesi kwa kile analofanya jema. Wewe fanya jema na utizame wepesi unapokuja. Lakini kinyume na haya, wa amma man bakhila, ama yule aliyefanya ubakhili, wastaghna, na akajitosheleza hataki chochote, kaona nini yeye? Yeye ana kila kitu, amezuia mali yake, asiwe na haja na wenzake, asiwe na haja na Mola wake, asiwe na haja chochote. Wakadhaba bilhusna, bali huyu akakanusha yote yale, kakanusha kuna pepo, kuna hisabu, kuna kufufuliwa, kuna moto, kuna nini, haya yote haya kakanusha. Ile husna alislamu yeye kaukataa. Kadhaba bilhusna, huyu naye pia adabu yake kwa Mwenyezi Mungu, fasanuyasiruhu lilusra, anasema tutamsahilishia njia yake atakupita yeye, ataiona iwe ngumu baadaye, kwa sababu anasema katika jambo lolote la masala ya taa ataliona gumu. Jambo lolote katika taa ataliona shadid, ataona usra, ataona ugumu wake. Saba, la hatoi mali yake, wala hainuki kusali, wala hafungi, wala hafanyi mambo yanaamrishwa ya taat. Mtu huyo huyo utamwona anasafiri, anakwenda kila pahala, anatembea, mapesa chungu zima anapangia mali ya safu zake, safari naenda nchi hii na nini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, isikushtue wewe, sikudanganye kabisa kutangatanga kwao na kuhangaika. Tourism wanakwenda for enjoyment and pleasure, anakwenda kwa ajili ya kustarehe, mwache ile tu, mataun qalil. Aya mbili ziko hii moja, fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad katika Surat Ghafir ya 4, Na katika Surat Al-Imran aya 196 nafikiri, la yaghurrannaka taqallubu alladhina fi kafaru fi albilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam. Starehe zake ni ndogo tu, wacha watembee tembee waone wamefadhilisha dunia kuliko nini. Leo haina maana kwamba mtu asisafiri kwa starehe za la safiri, lakini ujue katika safari yako umefanyia hisabu ataa, kumtii Mwenyezi Mungu katika kila alilokuamrisha. Ikiwa katika kutekeleza umesafiri mwezi wa Ramadhani, funga yako endelee. Kote unakokwenda sala yako isali kwa wakati, na starehe uende, usifanye maasi tu, fanya alikuwa nani. Lakini bado kuna suala moja pia kwa wale ambao watu ile takwa imepindukia mipaka, anasema mimi nitahesabiwa na kila ndururu na kila shilingi na kila dola ninayoitumia. Je, nimetumia kwa ajili ya kheri au kwa ajili ya starehe na pumbao? Haya, tena hawa wamepindukia mipaka tena katika nini? Katika kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini hasa ukiuliza baina kusafiri na kutembea, kuna uharamu wote au halali wote? Hasa ilipokuja mtu asifunge safari ila kwa misikiti mitatu, msikiti wangu huu na Masjid al-Haram, Masjid hadha wa Masjid al-Aqsa, la tushaddu rihal illa fi thalatha. Hadha watu hawafungi safari ila kwa mambo matatu. Tayeb, mambo haya taban masala ya nini, kwamba moja katika quality za wale ambao wasiopenda dini mara nyingi wanapenda enjoyment, starehe na starehe na starehe. Starehe kubwa ni siku hizi kusafiri, panda ndege, umekwenda nchi hii, unatembea, unapata hii ndio starehe. Lakini je, ikiwa kitu kama hichi kitakuharibia ibada zako usitekeleze. Huyu mtu ana pesa chungu zima, anasafiri kila siku, lakini sasa ukimwambia je, vipi habari ya Maka na Madina, utaki kwenda kuhiji mara hii? Utazame hizo sababu tulizopewa. Atakwambia akitajwa Maka na Madina, atakwambia hapo hapo moyo unampiga, unashtuka, anaanza kutafuta sababu. Unajua tena siku hizi maisha magumu, sio watoto wengi, na mtoto anataka kumwozesha karibu, sijui anataka kumpeleka skuli akasome sijui wapi, natakiwa dola ngapi, atakupangia vitu vyote hivi lakini jambo muhimu la ibada halipo katika hesabu yake kabisa, huko limetolewa nje kabisa. Bwana, siku nitakwenda kuhiji siku za mbele. Kwa hivyo ukitizama, anakuja maskini anaomba pesa, anampa kisogo huyu, anaondoka. Kwa hivyo mtu kama huyu Mwenyezi Mungu anamjalia usr katika taa, katika kila jambo la kufanya kheri, anamfanya nini? Aenjoy ile kuto kufanya, kwa sababu ndo anapenda. Ndo unapoona haya anasema nini, fasanuyassiruhu lilusra. Huyu man bakhila, alifanya ubakhila sito, wastaghna, akajitosheleza, hamtaki Mungu, hataki chochote wakadhaba bilhusna, akakanusha yote ya ibada ya Mungu, Islamu, kauli la ilaha illa Allah, kufufuliwa na pepo. Kwa hiyo yote ameyakanusha. Fasanuyasiru lusra, nuassir alayhi tariqa at-ta'a, nuassir alayhi tariqa at-ta'a, tutamfanyia ngumu ile njia ya kwenda kwenye kufanya mambo ya utiifu. Kila kitu atakiona kigumu, lakini hao ni tabu, atapiga miguu yo aende zake klabu na baa wapi, kwenye kila maasi aende, lakini msikiti anaona uko mbali na hali uko hatua ngapi tu mpaka msikitini. Kwa hivyo hiyo ndio inakuja fasanuyasiru lilusra, na sio mtu kama huyu tu anapokuwa Mwenyezi Mungu anampururia baada ya kuisha kumpa nasaha zote, akaona nini? Akaona bora starehe, lakini jambo la ibada naliona gumu zito, basi asubiri kidogo tu, Mwenyezi Mungu baadaye atamfanyia gumu kila kitu, bali katika kufa kwake atamfanyia ugumu. Siku tupotoka roho katika makucha, roho inatoka, kila unywele utatoka kwenye unywele, atavutwa na kutolewa roho yake, na katika kiwili chake Halafu baadaye adhabu yote na tabu, inna lilmauti la sakarat, hakika mauti, sakarati mauti na tabu yake. Halafu hapa anapotumbukizwa kwenye kaburi lake sasa, bado adhabu iko katika kufufuliwa, adhabu iko katika hisabu, adhabu iko bado katika anapotumbukizwa katika jahim. Haya yote haya Mwenyezi Mungu anamfanyia yawe magumu baadaye. Hataki, sio si amejitosheleza, hataki. Bakhila bitaa wastaghna anillah, amefanya bakhili katika mambo ya utiifu yote, hataki kufanya jambo lote la utiifu, hamtaki Allah, hataki pepo, hataki chochote. Bakhila bilmal wastaghna anil janna, hataki pepo. Bakhila bilkhair, amefanya ubakhili katika mambo ya khairi. Wastaghna bidunya, basi yeye ametoshezeka na dunia tu, akhira wala si muhimu kwake. Kadhaba bilhusna, istaghna billah, hamtaki Mwenyezi Mungu. Ama man bakhila wastaghna, istighna kwamba wewe unajiona ghani, kwamba unacho kila kitu, hutaki watu, hutaki chochote, ufunga mlango wako, hata mtu asije kugonga mlango wala kupiga hodi, wala hutaki mtu kusikia sauti ya mtu. Unajitosheleza, si una mali, una kila kitu ndani. Kwa hivyo huyu mtu anafika hadi mpaka hamtaki hata Allah, anapinga wala hajui kama anasema hakuna kiama, hakuna kufufuliwa, hakuna chochote. Huyu mtu ndo hapo tena atopokiona chake huyu mtu fasanuyasiru liusra. Halafu result yake inakuwa nini? Result yake inakuwa wama yughni anhu maluhu idha taradda, mali yake haitomsaidia kitu. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na mali yake yatamfaa nini atapokuwa yataradda, idha taradda, anapodidimia motoni. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, taradda idha halaka wa mat, anapoangamia kafa. Taradda, anapodidimia. Idha taradda, when he perishes, anapoteketea. Ma yughni anhu idha waqaa wa saqata fi jahannam, atapoanguka akatumbukia katika jahannam, au mata au halak. Waqaa fi rada, wanasema ameingia katika nini? Maangamizi. Waqaa fi rada, taradda, halaka, mata, saqata, yote inakuja maana taradda. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Wanasema hii neno ma hapa, ma imefasiriwa maana mbili. Ma nafia, negate, to negate, negative yani ma la, yani ma yughni, haitamsaidia maluhu, mali yake, idha tarada, anapodidimia, anapoangamia, anapotumbukizwa motoni. Ma yughni, yughni maluhu, la ma yughni an maluhu, bimaana nini? Itamsaidia? La, haimsaidii. Mali nafia wanasema ma nafia, la yughni maluhu, haitomsaidia kitu, negative. Lakini ma ya pili, mali istifham, wanasema ma ya pili ni questioning, interrogatively, to reprimand, kukaripia, reprimand. Wama yughni, hebu niambie, ma yughni maluhu, swala kwa njia, hebu niambie kitu gani kitamsaidia? Ma alladhi ma alladhi yughni, kitu gani kitachomsaidia mali yake anapodidimia motoni? Araita, unaona huyu multimillionaire huyu anahesabu pesa zake kwa mamilioni, kwa mamilioni. Huyu mtu anapokufa inasaidia kitu mali yake? Mali yake ile imemsaidia kuchelewesha mauti? La, abadan. Mali yake ile imemsaidia kupanuliwa kaburi lake, kutiliwa AC labda, kutiliwa nuru kawa nang'ara, kukuwa na hali ya hewa nzuri ndani huko, utamzuilia na adhabu alqabr. Je, mali yake ile itamsaidia asiulizwe na swala la malakaini? Abadan, la, hamna kabisa, hakimsaidii chochote. Araita, hajaweza kuchukua mali yake Kushuka nayo kaburini. Labda zamani wakati wa mafirauni walikuwa wakizikwa katika mapiramidi yao na mali zao na kila kitu chao, anakwenda kustarehe starehe ya pili huko, maisha ya pili, wakiwa wanafunika tena basi majumba yao, mna njia ndani ya mapiramidi yao. Unaona mawe yamesimama juu, lakini wenyewe wanazo njia zao za kufika mpaka nafika pale anapolazwa. Yule Firaun, mafirauni hao ni wafalme wa Misri wa zamani, kila mmoja na jina lake. Kwa hivyo wengi wamezikwa ndani na mali zao na vyombo vyao vya kupikia na kila kitu kule ndani, anakwenda kutengeneza maisha mazuri zaidi huko. Ideologies walikuwa wanafikiria. Kwa hivyo ma yughni anhu maluhu idha taradda, hakimsaidii ma yughni anhu maluhu, ikiwa mali hiyo haimsaidii katika kaburi wala katika hapa kutoka roho, na bado tuko duniani, fa kaifa yanfauhu fil akhirah? Suala, vipi tamfaa mali ile akhira? Tabana haiwezi kusaidia. Kwa hivyo wanasema ma yughni anhu maluhu idha taradda, wakati yubassarunahum, wataonyeshwa kila kitu katika sura Sala Sail, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin, atatamani yule mkosefu atoe fidia ajikomboe. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, atatoa watoto wake inshallah, wasahibati, na mkewe anataka kumtoa fidia alipe ili atoke katika adhabu. Wasahibati wa akhi, je ndugu yangu je, wa fasilati allati tuwi, na masahibu zake na jamaa zake wote ambao wako pamoja naye. No, kila mmoja, kila swala, basi mwanangu, basi mke wangu, basi ndugu yangu, basi rafiki zangu. Waman fil ardhi jamia, hata ardhi kila alichukua kwa yeye anamiliki ardhi yote, kila kitu. Thumma yunjih, ikishaokoke na moto ataambua kalla, hakuna, innaha ladha, moto wa ladha unakusubiri. Nazaatan lishawa, inararua rarua, inababua babua ngozi yote ya mwili. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, wakati anapokea kitabu chake mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, ya laiti nisingelipewa kitabu changu. Ma aghna anni maliya, mali yangu haijanisaidia kitu. Ndio hapo sasa, ma yughni anhu maluhu idha taradda, atasema mwenyewe ma aghna anni maliya, mali yangu yote nilikuwa nayo haijanisaidia kitu leo. Halaka anni sultania, paa yangu nilikuwa nikifanya hivi tu, nikipepesa jicho tu kichwa kinakatwa kule, shatoa amri kwa ishara tu, hata semi amefanya hivyo eh? Halaka anni, imeangamia pawa yangu yote ile nikifanya ninavyotaka. Halaka anni sultania, tambua khudhu fakhudhu. Atamani isiwepo hisabu ya laita kanat alqadhiya, ya laita ingekuwa ishapita, ndo maisha duniani, ishakufa ndo ishakufa, hakuna kufufuliwa, la abadan. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, haifai la mali wala watoto ila atakayekuja kwa Mola wake kwa moyo uliokuwa mzima kabisa, hauna ugonjwa wote, hauna ugonjwa wa ushirikina wala kufr wala nini maasi katika kabair, moyo qalbun salim, qalbu usiokuwa na nini na ugonjwa wote, mkuja na moyo uliokuwa msafi kabisa. Idha tarada fi jahannam, akimsaidii kitu. Inna alladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lau anna lahum ma fi lardhi jamian, aya nyingine ye, lau wangelikuwa wanamiliki vilivyokuwa katika ardhi vyote. Inna alladhina kafaru, lau ingelikuwa, bila shaka kwamba lau hichi kitu natamani, lakini hakuna, hutokuwa nacho. Lau atasema lau ingelikuwa ni lau anna lahum, wanamiliki ma fil ardhi jamian, angelikuwa anamiliki vyote hivyo, sio hivyo tu, afanye marudufu double wa mithlahu, na mfano wake mara mbili awe nayo kaliwekwa katika ardhi hiyo ya pili toka wapi?
Ardhi yenyewe ni moja tu. Wa mithlahu liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili watoe fidia wajikomboe na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqubila minhum, haitotakabaliwa. Mwenyezi Mungu atakubali, la ungekuwa nayo wapate wapi? Walahum adhabun alim. Hii Surat Maida aya 36, na adhabu kali inasubiri. Kwa hivyo hawa watu, aya hii inavyosema hapa, wama yughni anhu maluhu idha taradda, na mali yake haitomsaidia kitu wakati anadidimia, wakati anazama katika moto, na huku adhabu inamsubiri zaidi. Basi huyu mtu atakuwa amejipoteza mwenyewe, asije akamsingilia Mwenyezi Mungu. Kaona njia nyepesi ya kufanya maasi na wenzio wanamenyeka kwa mtazamo wake lakini hamenyeki, anakuja msikitini, anakaa, anasoma Qur'ani, anafanya kila la kheri, anamcha Mwenyezi Mungu, si kumenyeka, bali radhi yuko radhi na Mwenyezi Mungu kwa kile anachokifanya, hasa Mwenyezi Mungu atakabali. Kumridhisha Mola wako hata upate ile kauli, ingia katika listi ile ya watu radhiallahu anhu wa radhu anhu. Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika na Mola wao. Aridha baina tarafain, baina ar-rabb wal-abd, baina Mola na nini na mja, inapatikana hapo, basi ile tabu anaona raha. Ile tabu anaona nini? Taab, anasema warawa taabu raha, taibna wa taab raha maakum ya habaib, taibna wa taab raha. Tumehangaika, tumepata tabu, lakini tabu raha inapokuwa pamoja na nyinyi yenye wapenzi. Ikiwa binadamu kwa wapenzi wake wasema taabna wa taab raha, nyimbo lakini maneno mazuri. Maanake humuoni tabu, mgeni wako kaja, unainuka, ulikuwa umechoka, hapo hapo ngoja ngoja mfanyie chai mbio, lete mkate, lete siagi, lete, unamwekea mbio mbio kwa furaha. Mwenyewe umejiwekea usiku kale, lakini ndo amekuja mgeni, umemfanyia mbio mbio, wala ni tabu, au sio? Pale ikiwa binadamu mwenzio yule unayempenda sana, unamfanyia kila ambacho ile cha kumfurahisha, kefu Mola wako anaitaka radhi, unaitaka radhi zake za starehe za milele. Bila shaka utajitahidi kufanya kila nini jema. Kwa hivyo mali imeletwa apewe na mtu amepewa riziki yake, na ndani yake mna mtihani mkubwa. Je, mali ya Mwenyezi Mungu utatoa? Fama man ata, utamridhisha Mwenyezi Mungu, utamcha Mwenyezi Mungu, utamwogopa? Nataka starehe za milele au nataka adhabu ya milele? Hapo unaamua mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu baadaye anasema hiyo mali yako utaiweka wewe, hutopewa ila ulichoandikiwa, kile ulichoandikiwa. Na unapompa mtu riziki ukamgea chochote, ni riziki yake imeshaandikwa vile, na ukizuia imeandikwa pesa hizo uunguzwe nazo katika moto, watukwa biha jibahum wa junubu, utaunguzwa nini nyuso zao na mbavu zao na kila kitu chao, mali yao. Mbojeni kwa mlikuwa mkiweka hazina, dhuku ma kuntum taknizuna, mnaweka kanz ni treasure anasema, lakini kanz ni mali yote ile ambayo isitotolewa haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Onjeni adhabu ile itageuka moto mali yako ile, waunguzwe nao fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, utaunguzwa nayo wenyewe mali yao, kwa sababu mali ya Mwenyezi Mungu hujatoa, haqullah hujatoa, sasa haqallah haqallah hujatoa haqullah yani. Kwa hivyo unategemea nini? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaambia hawa kwamba wamefanyiwa wepesi katika mema, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi tu, taisir min kulli min yusr wa lil usr. Fanya wewe njia unataka pita, tutakupururia sisi, lakini kama unataka kurudi Mwenyezi Mungu, hidayah ipo. Inna alaina lalhuda, ni wajibu wetu sisi kukuonesha njia. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Anaposema inna alaina alhuda, nakuja pahala hapa baada ya kusikia aya hizi, Ni dalili ya kuonesha kwamba asije akalaumu yule anayetaka kulaumu, mimi ndo kanijalia, ndo hivyo kanifanyia nyepesi njia ya kupotofu, ndo kwa maana nimepotea. Umeitafuta mwenyewe, umepewa hidaya. Na alhuda ina mambo mawili, alhuda huda lilbayan, tumekubainishia haki na batil, ukachagua mwenyewe batil. Alaina lalhuda huda lilbayan, kwa sababu huda ya pili alirshad, kukuongoza. Na yule anayepata tawfiq min Allah, basi yule ndio anayeongoka, aata wattaqa sadaqa alhusna, kwa sababu kaona bora la nichague njia hii, akaipita njia ile, tabu kwake yeye, lakini anaona raha katika kila tabu. Anaona raha katika kila tabu. Altaab inakuwa raha wakati moyo wako unaporidhika, inakuwa raha wakati wewe unamwabudu Mola wako kutaka radhi zake. Naam. Kwa hivyo at-tawfiq wassadad kutokana na Mwenyezi Mungu anakupa unapokuwa hidayah yako. Tumewabainishia hidayah, fastahabu al-ama ala al-huda, tumewaonesha wakaona bora sisi tunataka upotofu kuliko hidayah ya kubainishiwa na kufuata. Kwa hivyo huda ina maana mbili. Natosha bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.